Shukuru katibu wa chama cha mpira wa miguu cha wanawake. Niwashukuru makocha wa timu ambazo tulianza nazo mashindano haya mwanzo kabisa. Naamini kuna watu wanafanya kazi kubwa huko kwenye field mpaka tunaziona hizi timu, mheshimiwa. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti nina furaha kubwa sana nikisema hapa tutatumia muda mrefu, lakini kabla sijakukaribisha kuna stakeholders mbalimbali wako hapa. Hebu nianze na afisa michezo. Na afisa michezo wa mkoa, si yuko wapi? Amani. Hebu zungumza alafu.
Michezo wewe. Nashukuru sana, naomba nipongeze sana chama cha mpira wa miguu mkoa pamoja na chama cha mpira wa miguu wilaya, afisa michezo wilaya, viongozi na wadau wote ambao wamefanikisha michezo hii mpaka hivi tulivyoiona. Nashukuru sana, naomba tuendelee kuunga mkono chama cha mpira wa miguu ili tuendeleze mpira katika mkoa wetu wa Singida. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, karibu sana mkoa wa Singida, karibu wilaya ya Singida. Asante sana.
Mashindano haya yanasimamiwa na Serefa, lakini tuna chama cha mpira wa miguu cha wanawake mkoa ambaye Mheshimiwa Meya wa mji huu ndio mwenyekiti na amekuwa akitusaidia kwa asilimia kubwa hasa kwenye uendeshaji. Kwa hiyo yeye hayupo, lakini binafsi nitumie nafasi hii kumshukuru kwa kazi kubwa anayofanya kwa ajili ya kuendeleza mpira wa Singida hasa eneo hili. Lakini mheshimiwa, kama itakupendeza, kuna mwenyekiti wa CCM wa manispaa ya Singida, tumpe nafasi naye aseme chochote kabla. UVCCM, sisi ndio wenye chama chetu. Karibu sana.
Michezo oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mgeni rasmi wa fainali za mashindano haya, kwanza kabisa kipekee nitumie fursa hii kuwapongeza sana chama cha mpira mkoa, lakini niwapongeze chama cha mpira wilaya ya Singida mjini. Wameendelea kuonyesha mfano wa kuigwa. Kwa kweli sisi tunawapongeza sana, mnaitekeleza ilani kwa vitendo. Mheshimiwa Rais pia ameendelea kuhakikisha kusimamia michezo vizuri. Nyinyi ni mashahidi, sasa hivi tunajengewa viwanja vikubwa Arusha tayari, bajeti imeshatengwa ya kujenga uwanja mkubwa ambapo tunaelekea kuhosti mashindano ya CAF, ndio AFCON, yes. Sasa kwa namna ambavyo mnaendelea kuunga mkono Mheshimiwa Rais, mimi nawapongeza sana, lakini wapongeze pia walioibuka washindi siku ya leo. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaendelea kuunga mkono michezo kupitia vijana na ni sehemu ya ajira chama chetu cha Mapinduzi.
Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya Godwin Gondwe, tunashukuru kwa ujio wako na tunaamini mechi hii imekuwa ni ya kukaribisha na ya kuanza kazi pamoja na sisi. Kwa na sisi tumekuapisha. Kwa tunakushukuru sana mheshimiwa kwa kuweza kufika, lakini shukuru viongozi wote akiwepo bosi wangu afisa mchezo wa mkoa, watu wa Chama cha Mapinduzi kwa maana ya mwenyekiti. Kwa upekee kama alivyosema mwenyekiti kwamba kidogo kuna wakati huwa tunavunja protocol. Tunaomba tutambue uwepo wa viongozi wa Singida Cluster, lakini kwa ufupi tu tuseme kwamba Singida Cluster ni moja ya taasisi ambayo inapambana sana na ina mchango mkubwa sana kwenye michezo ndani ya mkoa wa Singida. Wamekuwa wakishiriki, lakini pia
Kuona kwa niaba ya Compassion International Tanzania pamoja na washirika wenza makanisa, tunamshukuru Mungu sana kupata nafasi kushuhudia mechi hii. Vijana wote wamefanya vizuri sana na tunaamini tutaendelea kufanya kazi pamoja kuibua vipawa na kuwapa fursa kufika mbali zaidi. Asante sana.
Singida Rising Stars oye! Singida Clusters Queens oye! Sasa ninawapongeza sana. Naomba pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa nafasi ametupa tumeweza kukutana hapa kwa kazi kubwa sana iliyofanya ndugu yetu Hamisi Kitila ambaye anasimamia mpira wa miguu katika mkoa wa Singida na wenzake wa mpira wa miguu wilaya yetu ya Singida na viongozi wa timu zote mbili. Nikiwashukuru pia makocha, unaona wakifanya kazi kubwa, walikuwa wamesimama wakienda huku na huku naulizia kina nani hao, naambiwa hao ni walimu katika serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuwapigie makofi, nimefurahishwa nao na kazi ilikuwa nzuri. Lakini naomba pia niwapongeze Wachezaji wote mabinti hawa, nimeambiwa kwamba na mkuu wetu hapa, kiongozi wetu wa KITILA, kwamba hao watoto ni wanafunzi wanatoka maeneo mbalimbali. Tuwapigie makofi walimu wao na wanafunzi wao, tuwapigie makofi kwa kutoa fursa kwa vijana hawa kuweza kushiriki kwenye michezo, kazi ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaunga mkono na ameelekeza sisi kama wasaidizi wake tusimamie, na naona kazi kubwa sana anafanya kwa ajili ya kuunga mkono na hata kutoa zile pesa kwa timu kubwa. Ina maana kwamba anafahamu katika ajira nchi ya Tanzania pia ipo kubwa katika maeneo ya ubunifu na maeneo ya michezo ambayo hapa tunaunga mkono. Kwa hiyo ndugu yangu Hamisi Kitila, hongera sana kwa kazi kubwa umefanya mfululizo kwa miaka yote minne. Naomba tumpigie makofi kiongozi wetu, asante sana. Lakini pia nitoa nafasi ya kutoa salamu za Mheshimiwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Halima Dendego. Anawasalimia sana, anatambua jambo hili kubwa mnafanya katika mkoa wake, na unajua yeye ni mama, ni dada. Kwa hiyo anasema asante sana, pokeeni salamu zake kwa kazi kubwa mmeifanya hapa. Lakini lingine nimshukuru sana mstahiki meya wetu Mheshimiwa Kiaratu, kazi yake ambayo yeye amesimamia mpira wa miguu wa wanawake katika mkoa wetu wa Singida. Naomba tumpigie makofi, pongezi zako kubwa sana mama. Wamezungumza hapa akasema mfululizo huo kwa misimu yote minne amekuwa kutoa ushirikiano mkubwa. Mimi nimefika Singida wilaya yetu na nimeona ni mama shupavu na kiongozi wa pekee sana. Naomba tumpigie makofi. Kila sehemu ukifika unakuta mchango wake ameutoa, ili ni jambo kubwa sana. Leo tumeona mechi kubwa, mechi ya viwango, magoli ya viwango, wachezaji ni watoto wenye skills kubwa sana na ubunifu mkubwa. Tuwapongeze makocha wote, hongereni sana, na timu zote mbili hongereni sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Sasa wito wangu ni huu kwa timu zetu katika nchi yetu ya Tanzania, zile timu kubwa kabisa, wale watani wa jadi, Simba na Yanga, lakini pia na Azam. Najua timu hizi zina timu za wanawake. Nataka niwaambie, niwatangazie rasmi timu zote kubwa kwenye ligi yetu ya Tanzania, vipaji kwa timu za wanawake zipo Singida, zipo Singida. Nilikuwa naangalia nikawaza itakuwaje watoto hawa, lakini namshukuru sana ndugu yangu KITILA akasema kwamba hapa tunachagua na ndio ambao watawakilisha mkoa wa Singida. Nikafurahi kweli, maana niliona kwamba tunaweza kukosa vipaji. Sasa wito wangu wa timu kubwa kufanya scouting zilizo bora, kwa sababu vipaji Tanzania vipo, vipaji Singida vipo, na watoto wao nimeona mimi mwenyewe nikasema, ah, wow, hii ndio Singida Singidani, Singida Singapore, kila kitu kinapatikana huko Singida. Hongereni sana kwa vipaji vikubwa sana. Kwa hiyo timu kubwa tunawakaribisha kwa ajili ya kuweza kuona vipaji hivi. Lakini pia wito wangu ni kwa media za Tanzania kwamba ili vipaji viweze kuonekana ni vizuri basi ligi kama hii, hasa fainali kama hii iweze kuonekana, ili vipaji hivi viweze kuonekana. Na mnafahamu kwamba Singida tumeshatoa binti ambayo yuko kwenye timu za kimataifa kule, Aisha Masaka, na mimi nilipata bahati ya kuweza kuona Azam TV makala ile bora kabisa, wanairudia na kuirudia na kuirudia na kuirudia. Naomba niwapongeze sana Azam kwa kazi kubwa wanayofanya. Sasa basi, msimu ujao naomba niwaombe Azam, ikifika fainali hii basi mje mfanye live coverage ili vipaji vya kina Aisha viko vingi huku muweze kuona. Nimeona magoli bora, nimeona skills bora, nimeona akili kubwa kwa mabinti wadogo kabisa kwa Singida. Hivi sio vipaji vya kuviacha. Wanasema ukiwa na taa usiweke chini ya meza, taa weka juu ya meza iweze kuangaza. Na watakao tuangazia ni media zetu za Tanzania kwa ajili ya vipaji hivi. Baada ya kusema hayo, nataka niwaambie timu zote mbili, wote mmefanya kazi bora na nzuri. Naomba tuwapigie makofi timu zote mbili.